Ili aweze ku launch zile coolers ambazo aliahidi.
Tusimame sote tayari kumkaribisha mgeni wetu rasmi, Rais wa Jamhuri ya Kenya, kwenye uga huu. Dakika hivi sasa anafika kuungana nasi. Karibu kwa huo wimbo kwa utaratibu.
Karibu, karibu, Your Excellency. Mzuri sana. Hiyo ndio inakuwa faida ya mkulima. Fungwa wakati huu hatujafanyiwa hiyo vaccination exactly. Kama South kulikuwa na hiyo problem na tunafikiria ikifanyiwa itakuwa vizuri sana.
And they'll be going for throughout the constituencies in Meru. Your Excellency, there's 230 milk coolers that the government has subsidized for farmers.
which will add an extra 175 million liters of milk formally processed. Thank you very much, Your Excellency. We can flag them off to go to the counties.
Haya basi, ndio hizo basi, flagging off ndio hiyo. Wapi makofi ya rais as we flag off the coolers ili maziwa iweze kufika ikiwa hali njema, na tunajua ya kwamba bei ya maziwa pia imetengenezwa from 35 shillings, sasa inachezea hapo 48 to 50 shillings. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Hello, Mr. President. How are you?
Hello, how are you? Salama kabisa.
Very fine, thank you.
Yes.
Yes.
So ng'ombe?
Ng'ombe ni wangu.
Yes.
Yes, Mr. President. Yeah.
Ako na miaka ngapi?
Huyu ako miaka kama 7, 6 na huyu kama tatu.
7. Ako na ndama ngapi?
Kama tatu.
3. Okay. Na huyu?
Na pia ako na hiyo miaka na yeye ako na ndama kama tatu hivi. Yes.
Maziwa kiasi gani?
Maziwa 38, 39, hata anaweza fika 40.
40.
Lakini kulisha ndio ngumu.
Kulisha, eh?
Kulisha ndio ngumu.
Chakula
Mr. President, kulisha ndio ngumu.
ndio ngumu.
Ndio ngumu. Sababu ya nini? Hapana, nimesema hivyo sababu supplements ziko juu sana.
Yes. Supplement.
That's why tunalisha na shida. Maziwa huyu anaweza toa hata 40 na zaidi.
Akipata chakula ya kutosha.
Basi na chakula yenyewe bei ya chini. Sasa tunaelewana, Mr. President?
Inatakana chakula tupunguze.
Punguza chakula. Ukipunguza chakula tutakuwa sawa. Na Meru Dairy tutaenda juu.
Lakini habari ma'am?
Mzuri.
Uko salama?
Niko salama.
Ehe. Helen.
Helen.
Habari Helen.
Mzuri.
So ng'ombe yako ni imepata njao ngapi?
Saa hii imepata hii inakamuliwa ya tatu saa hii.
Ya tatu. Okay. Unapata kama lita ngapi kwa I can see iko na udder mzuri.
Iko na 31 liters na iko in calf 2 months.
31 2 months. Iko in gap tayari. 2 months. Okay, very good. So let me ask you,
Vizuri. Yes.
huyu Gitonga amefanya kazi mzuri because
Yes.
for how long have you been doing dairy?
For the last 10 years, 9 years.
10 years, 9 years.
Yes.
How have the prices increased from what to what now? You are now selling
So I was selling between that 2 and 28 shillings.
28, 32.
Yeah.
So, but now the consistency in prices have been improved.
We've been having a consistency for the last almost 2 years.
2 years at 50.
Yeah. At 50.
Very good.
Yeah.
Thank you very much. Thank you, my friend.
Nakamua lita 15 kila mara. Juu nakamua mara tatu, so naweza toa hata kilo 48 kwa siku.
Almost 48 liters kwa siku moja.
Yeah.
So shida kubwa huko naye ni nini?
Kwa hii
Feed, nimeambiwa chakula iko namna gani mambo ya chakula?
mambo ya chakula, sioni hii ng'ombe yangu kama iko na shida.
Iko na shida, eh?
Najua,
Ya, kwa sababu ya vaccination.
yeah.
Ya, iko na lumpy skin.
Yeah, kidogo tu.
So ungependa tuharakishe mambo ya vaccination
Muharakishe juu ili tusaidie tena juu hiyo unajua maneno ya vaccination tena inaweza hata punguza hiyo maziwa ishuke chini.
kidogo, lakini ndio ipate tena kupanda, si ndio?
Na ng'ombe ipate afya tena.
Ipate. So you have Melissa.
Melissa. Anaitwa Melissa. She is 8 months pregnant.
Oh, 8 months.
Yeah.
Okay.
24 months.
That is the age. Buying price is from 350, but you can give us your price. Yeah, and we are expecting to get 30 liters. The mother give us 35 liters per day, and she is the third born, meaning now she is the pedigree.
Yes. She's yes.
Yeah, yeah, she can produce more.
She's a higher breed.
Yeah,
The mother is doing 30, 35.
35. Yeah,
So you think she can do better?
she can do better.
Okay.
Yeah, yeah.
Very good. Very good. Very good. How did you use sex semen to?
Yeah. It's sex semen.
Okay. So you are selling two heifers, eh?
Yeah. Yeah, I'm selling two heifers. Yeah.
One and another one.
One and another one.
Very good. Habari yako? Nzuri. Very good. Peterson.
Yes.
Sema bana.
So here we have a cross of Holstein and Jersey.
Yes.
We are now changing to Jersey because of the quality of milk. It has a higher butter content.
Yes.
So I would say this is the future cow.
This is a future cow.
Yes, this is the future cow.
Sasa anaitwa Jedi.
Unaita ng'ombe yako Jedi.
Ya, nimemfuga kutoka akiwa mdogo, nilimzalisha kwa shamba. She is an Friesian from Anasha. She is a Friesian from Anasha. Sana na tuko naye for the last 25 months. Nimemserve a month ago on 6th. Na sasa vile hajarudia tumemweka Friesian.
Umemserve na which semen? Christian.
Friesian. Yeah.
Sex kama hii ya kawaida.
Conventional sababu sex tunakimbiza bei kidogo na ukiweka akose unagonga nje.
Ikipita hivi una
Yeah, unagonga nje. So unajaribu kuminimize. Yeah. So mi ningeomba kama mkulima mdogo, kijana mdogo mwenye anategemea ng'ombe, mi nategemea ng'ombe kuishi.
yes.
Utuangalie hiyo maneno ya feeds.
Feet.
Feeds ndio inatusukuma sana sababu unapata ng'ombe anafanya 30 liters ndio atoe 30 liters uko 45, unapea unga kilo 15. So unaona hiyo cost inaenda juu sana. Then there is that factor ametaja ya semen ikatuteremshia hiyo sex ikuwe 2000. Hata ukiweka 2000 mara mbili si mingi, hata ukienda kibarua unaweza sukuma.
Si mingi.
Hiyo ingine ni hiyo ya magonjwa, like magonjwa zinasumbua watu. Niko na ng'ombe alikuwa na maziwa mingi, lakini sasa nakamua matiti mbili sababu ya mastitis. Unaona sasa niko nje. Yeah.
Kusikia. Thank you very much.
Mimi nakushukuru kwa sababu from 2023, 2024 and this year wewe umekuwa na sisi hapa. We don't take it for granted kwa sababu Kenya ni kubwa na mahitaji ni mengi and every part of Kenya requires you, every sector. Thank you for making time for us and thank you for the things that you had promised Meru Central Cooperative Union last year, the 100 million imetendeka, and CEO has confirmed that we are just about to get phase one ready by December.
Kazi ya serikali ambao Mheshimiwa Rais anaongoza Inafanyika sawa sawa. Tumeona ya kwamba kuna maneno ambayo ya maziwa, maneno ya elimu, maneno ya maji, maneno ya afya, maneno mingi ambao Mheshimiwa Rais na serikali yake anaendelea kufanyia wananchi wa Kenya. Sisi kama mawaziri ni kuhakikisha yale ambao ametuamrisha tunaifanya, tunajituma kuhakikisha maneno yote inaendelea vizuri.
Asante sana.
Tunashukuru sana Naibu wa Rais pamoja na Rais. Thank you so.
Kutoka Jumatatu nimekuwa hapa Meru nikiangalia miradi yetu ya maji. Kwanza mradi wetu wa sewerage hapa Meru Town ambao ulianza 2021, contractor amechukua more than 5 years akifanya ile kazi. Na Your Excellency, huo mradi unazuia ile soko tunajenga pale Gakoromone kwa sababu the old treatment system hapo ndio iko na already iko overwhelmed. Na nilifanya mkutano na yule contractor on Monday, tukazungumza mawili matatu na tukaelewana kwamba aongeze wafanyikazi, amobilize more, kwa sababu kwa sasa tumemulipa certificate zake zote, hatuna deni. Number 2, kulikuwa na shida ya mashamba ya kupitisha ile mifereji. As of last month tumelipa wale watu wetu wameathirika na ako na access ya kuingia kwa ile mitaa. Number 3, umemuuliza His Excellency the President kuhusu last mile connectivity. Mimi natambua the big pipes ni mzuri, lakini ambayo inasaidia wakulima wetu, wakazi wetu wa Meru Town, ni ile mifereji midogo inayokuja kwa plot. Katika project ya National Urban ambayo His Excellency the President ametusaidia Friday last week kupata financing kutoka Africa Development Bank, tutakuwa na milioni zaidi ya 200 ya kufanya last mile connectivity kwa ile sewerage system. Your Excellency the President, Meru ndio headquarters, Meru Town ndio headquarters ya Meru County. Tunapozungumza nimewapa shilingi milioni 84 tufanye expansion ya the existing catheter treatment system. Hapa kila siku, Your Excellency, tunapeana milioni 8 lita hapa Meru Town, lakini nikifanya hiyo rehabilitation ambayo inahitaji 84 million, tutaweza kuleta lita milioni 16. Watu wetu wa Meru wapate maji, to attract investors. Miradi ya serikali inayofanyika hapa kama markets, pipes zipate ile maji. Your Excellency, tukiwa hapa Imenti siku ya Tuesday, nimekuwa pia kule upande wetu wa Nyambene Hills. Pale kuna shida ya maji kutoka 1963. Ukiingia Nyambene Hills, Your Excellency, kuna mabwawa manne. Moja ulifungua wewe. Kuna Ura Dam 1, kuna Ura Dam 2, kuna Ura Dam 3 na kuna Ura Dam 4. Kwa hizo 4 dams, Your Excellency, ni moja peke yake, Ura Dam 2, nimekanyaga pale na miguu yangu mwenyewe inayofanya kazi. Katika financial budget 2025 2026 tuko na milioni ya zaidi 150 million, Your Excellency, ya kufanya repair ya Ura Dam 4 ulioifungua wewe, kwa sababu seepage haishiki maji. Tufanye liner, tupeleke yale maji Igembe South, Igembe Central na Igembe North katika Matia project to a cost of around 1.2 billion Kenya shillings.